Vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi pamoja na BongoNews. Bwana, jana ilikuwa mida fulani vya saa mbili mbili usiku bwana. Nikapokea DM ya mdau mmoja akaniambia bwana, huyu tajiri Kinasa Msukuma ambaye tunamuona sana Instagram, tunaishi naye mitaani kwetu huku bwana, tajiri anaoa. Nikasema sasa ndugu yangu zile DM sasa. Maana story iliyopo ni tajiri ana DM sana pisi. Sasa tumefika kikomo kweli, sasa hivi tunataka tuache zile habari au imekuwaje? Kwanza hii story ikanifanya nipite hapa nipige story na ndugu yangu Kinasa Msukuma tuweze kujua hii mipango ni ya kweli au pia walimwengu tu wana haya kwao. Uko poa?
Niko poa, niko poa sana, mshukuru Mungu, mambo yanaenda, Mungu anabariki. Tuko salama.
Hili jambo la ndugu yangu kunasikia unaoa bwana. Karibuni, yani tena sio muda mrefu kabisa.
Kiukweli swala la kuoa liko mbioni kwa sababu najua unavyoishi kwenye haya maisha unajifunza pia kutokana na watu ambao tayari walishafanya au walishapiga hatua. Kwa mimi ndugu zangu wengi wameshaoa, kaka zangu wengi wameshaoa, na nimekaa nimeshauriwa sana. Kuna bla zangu moja Kagozi Omi kanishauri hii sasa hivi ni kama ni mara tano, yaani kila siku oa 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 oa, anaambia bwana, ndoa ni tamu sana, ukimpata anayekupenda na ukampenda una enjoy. Sasa nimemsikiliza, nimeona nilifanyia kazi swala lake, na tayari tushatoa mahali na maandalizi tayari yashafanyika, na hisi mwishoni wa mwaka huu au mwanzoni wa mwaka ujao 2023 mambo yatakuwa sawa, kwa sababu najua harusi zingine sio za kukurupuka. Unajua mimi na watu wengi sana, inabidi kila mtu nimfikie, lakini pia lazima niangalie jinsi ambavyo inabidi niandae bajeti kubwa, watu wafurahi, watu wapendeze, watu wa enjoy, wale wasaze. Kwa hiyo lazima ujipange. Kwa hiyo mambo ni makubwa sana yanayokuja. Ya.
Ukipita kule Instagram wale watu maarufu wa kike siku hizi wamekuwa na staili moja, wanasema mtoto wa kike bwana, unaolewaje kwa mahali ya milioni 2, milioni 1? Diva anasema atolewa kwa milioni 100, mali kafika 10. Kuna Agi Baby anasema atolewa milioni 500 na nini. Tajiri Kinasa Msukuma ambaye naye watu wengi wanajua kwamba kuna mzigo ambao upo mahali kweli, familia sitakuwa imekuambia bilioni ndugu yangu. Kama shilingi ngapi?
Kikweli sio bilioni wala sio hizo milioni 500. Hamnaga mtu akuna milioni 500 mwana. Milioni 500 kwani hiyo imekuwa nini sasa? Kwamba unavooa ndio unapewa na ofa ya kuishi maisha yote bure, yani duniani hapo unaishi unavyotaka bure? Hapana. Kiukweli sisi mahali ambayo imetumika, kwa sababu unajua kuna yale mambo ya kimila, sio kuna vitu vingi vingi sana. Almost gharama zote zinaweza zikawa zimefikia ni milioni ngapi zile?
Milioni 300.
Milioni 300.
300, 300.
Maandalizi ya harusi pamoja na mahali.
Ya, inafika kwenye 300 kwa sababu familia si pia ina hela yake ambayo imetoa. Kwa hiyo kwenye mahali imetumika kama 50, 250, hiyo ni familia. Unajua kuna ile familia inatoa shilingi ngapi? Kwa hiyo 250 imewekwa mezani na familia. Unajua familia wanasema tu ndio hivyo, kwenye familia kuna hawa wana Yanga na wenyewe hapo watu unajua shida
Na mambo kama mizigo.
mizigo. Unajua bwana, kwenye familia mkiwa na watu kama wa Yanga inakuwa ni mizigo. Ingekuwa mna watu wa Yanga ungesikia bwana familia inatoa milioni 500. Sasa familia 250 tu kweli. Kwa sababu ya unajua watu wa Yanga bwana ni wabaili sana. Ya, kwa hiyo budget iliyoandaliwa na familia, familia imetoa 250, lakini mahali ni milioni 50 mahali.
Mahali ni milioni 50. Ambapo tayari ishapelekwa ukweni.
Bwana keshi kashapelekewa mtu milioni 50 na tayari milioni 250 ishakuwa na familia. Kilichobaki ni kuweka maandalizi sawa na kupanga siku maalum kwa ajili ya kuenda kubeba mke wetu. Unajua sasa kaka zetu waliotutangulia bwana watuambia bwana ndoa ni tamu. Na mimi ninachojua bwana niliyempelekea mali au niliyemtolea mali ananipenda. Unajua ukishapendwa bwana jambo zuri sana, jambo la muhimu. Kwa hiyo bwana Kikwe naoa, watu wategemee sana watu wangu wa karibu kupata kadi soon as possible. Lakini pia I wish kwenye harusi yangu watu wasitoe michango kabisa. Ndio mambo, sitaki michango.
Taki michango.
Familia imetoa 200 bado hela yangu. Kwa hiyo mimi nataka niangalie watu ambao nilionao, then niangalie kiasi gani kinatakiwa niweke ili mradi watu waje tu bure, wale wanywe waviache. Mambo ya kwanza kuwachangisha watu hela ni mambo ya kimaskini. Utaki kuwachangisha watu hela, watu inabidi waje wale.
Kadi 30,000 mwa 300,000, laki ngapi huko.
Maana si kadi 30, kadi 50,000, si kadi si hapana. Watu waje wale wanywe waache vyakula. Sasa mwisho wa siku unaanza kuwachangisha watu, jambo ni lako mwenyewe na mapenzi yako. Alafu uje tuambie sisi tukupe hela kivipi? Wewe bwana, jambo si umeliamua mwenyewe ulifanye. Maliza, sisi tuje tulisupport kwa kula na kunywa. Ya, kwa hiyo
Nakumbuka mara mwisho uliniambia bwana, wewe sio mtu wa kumweka mtu wako sana kwenye mambo ya mitandao wala yeye hapendi.
Sasa kuna mtu atakuwa ametusikia hapa anauliza, hii pisi sasa iliyotolewa milioni 50 tajiri si atuwekee hata sura tu tuione, hata tusione shape nzima.
Wataona siku ya harusi, si wataona? Wataona kwa sababu mwisho hata nikisema kwamba media haziruhusiwi kuja, bado kuna watu wale mashushushu watapiga picha. Kama wewe ulishasema jana tu hapo umepata message umekuja hapa na ndo nafungo umeniwahi. Yaani maana yake ni jinsi gani Watanzania wanapenda umbea. Sio mbona kama hapo umewahi mapema kabisa. Jana leo umekuja. Hujachelewesha, hujalaza damu. Kwa hiyo watamuona jambo ambalo ni jepesi sana na halina shida. Na nikifurahishwa sana leo kwa sababu kule Angola bwana, hawa ndugu zetu tunaenda kuwapiga za kutosha. Hawa wanajiita Di Agosto, wanakula nyingi sana leo na ni kwao. Kwa hiyo nikipendezwa leo tukishinda ushindi mzuri naweza nikaamua niliweke wazi leo nikaposti picha kwa sababu si furaha. Na najua leo tutafunga. Kwa hiyo ni hapo sasa kwenye furaha sijajua hii furaha itanipeleka wapi. Ikinipeleka kwenda kumposti mpenzi wangu nitamposti. Mke wangu mtarajiwa.
Lile jambo la kuamua wewe kuwa mtu wake wa maisha yote katika jambo la kimahusiano ni kitu kikubwa sana. Kitu gani ambacho wewe unawishi ukifanya kwa mwenza wako endapo litatimia hili ambalo unataka kulifanya?
Kutimia lazima litimie, na lakini kikubwa ni upendo, na naahidi kwamba nitamhudumia, nitamgharamikia. Mimi si ndo jukumu lake. Mimi si ndo ambaye nimebeba majukumu yote. Mimi si ndo ambaye nimembeba, nimemleta ndani, nimeoa. Sasa maana yake ambacho inabidi atarajie yeye ni kuishi maisha mazuri tu. Ataenjoy sana, maana yake mimi niko lazi kufanya jambo lolote kwa ajili ya mpenzi wangu afanye. Ndio maana unaona hata mahali nimetoa kubwa na bado budget imeandaliwa kubwa, kwa sababu ni kitu ambacho mimi nakipenda, ni kitu ambacho mimi naona kwamba yani ndio kinanipa furaha. Unajua mwisho wa siku kitu kinachokupa furaha lazima ukigharamikie. Sio umeelewa? Yaani kitu chochote ambacho unahisi kinakupa furaha lazima ukigharamikie. Kitu ambacho kinakupa furaha kiwezi kikaja easy easy au ukakichukulia poa, lazima ukigharamikie. Na unakuta kuna watu ambao wanapenda gari, sio umeelewa? Wanazigharamikia. Kuna watu wanaopenda kuishi nyumba nzuri, wanaziona yani unawekeza, kinaitwa ni uwekezaji. Kwa hiyo kwenye jambo ambalo unalipenda lazima uliwekeze kiasi kikubwa cha hela, uwekeze muda, uwekeze kila kitu chako pale. Kwa hiyo mimi nitawekeza hata roho yangu. Na yule mimi akiniacha kwa hiyo unajua kujiua sometimes pia inatokeaga, usije mkasikia lakini mtu kajiua, kajining'iniza.
Kajining'iniza.
So masaa inatokea, inatokeaga kumbe nimekaa nikafikia nikagundua kumbe wanaojiua sio wajinga bwana. Kuna muda unafika mtu unaweza ukaamua ujinyonge bwana. Kwa hiyo wanaojinyonga tusiwacheke, anaweza akatukuta na sisi.
Umepasuka
Mambo yaeleweke.
Sasa akabadilika.
Mambo ya moyoni bwana, mambo ya moyoni huwezi kumsema mwenzio kwa sababu mwisho wa siku usimtukane mamba kabla hujavuka nini mto. Lolote linaweza likatokea hapa katikati. Unaambia kwamba duniani kuna surprise nyingi sana. Kwa hiyo cha msingi ishi, jiandae kupata surprise zako. Ya, kila mtu ana surprise zake ambazo kaandaliwa. Ukiamua kuishi maana yake umejiandaa kupata surprise, ziwe nzuri ziwe mbaya, lakini lazima ukutane nazo. Ya.
Kuna mtu bwana kaniambia ukikutana na tajiri Kinasa siku moja ukifanya naye interview, hebu naomba niulizie hili swali. Tajiri anamiliki aina gani ya gari ambayo anatembelea?
Kikweli mimi gari sio vitu vyangu, lakini gari zipo nyingi. Ana gari meneja wangu ana gari yake ataitaja. Wale vijana wote wana gari zao.
Ana gari.
Huyu
Mimi natembelea Subaru.
Subaru. Kwa ile tajiri sasa ile ya kwako ambao labda vijana na kudrive.
meneja. Asa mimi gari ndio maana nikwambia gari sio vitu vyangu. Gari inawezekana nikawa ninazo nyingi, sasa nikisema nitaje ipi sana nashindwa kuona nitaje gari gani, lakini gari zipo nyingi. Kwa sababu mara nyingi waga wananiona nina ile BMW 6 ipo, kuna Ford Ranger ipo, kuna ile na New Range ipo.
Ranger.
Kwa gari zipo nyingi. Unajua Kinasa Msukuma hii ni taasisi. Si umeelewa? Yaani ni kijitu kubwa, yani bonge la mdude. Kwa hiyo magari yapo, maofisi yapo, watu wapo wengi kwenye timu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi kwetu sio shida zetu. Kwa hiyo ukianza kuuliza mambo ya gari, labda uniambie ndoto zetu ni zipi, kwa sababu hapo mambo ambayo yanatakiwa ni mambo ya ma private jet manini, yani tunafikiria, lakini magari si nyumba tushatoka huko, sio vitu ambavyo tunaweza tushaishi, sio vitu vyetu hivyo.
Niliona bwana comment yako moja juzi baada ya press ya Hassan Mwakinyo. Kuna kitu
Ndio maana unakuta mwisho wa siku tunatembelea gari, si umeziona? Hii ni 1 terabyte.
IST ngapi hapo?
Kwa sababu 1 terabyte ni almost milioni 6,600,000. 1 terabyte mpaka inafika hapa.
IST.
Si, sasa si tayari. Sasa kama mtu tayari anatembea na gari mkononi, mbona anauliza mambo ya gari? Mambo ya gari mimi siwezi kuyaongelea bwana. Si niongee mimi mambo ya gari kweli? Hapana, ni kitu ambacho kiwezekani.
Tuliache. Juzi bwana Hassan Mwakinyo alifanya press na waandishi ile, nikaona kuna Kitu kama ulipita nacho Instagram, kuna comment niliiona.
Tuliache.
Kuna mengi ambayo aliyazungumza Hassan Mwakinyo, lakini kile ambacho wewe ulikiona na ukakichukua kwenye ile press yake ilikuwa ni
Yaani mimi kikweli huyo mtu sikumuelewa. Na sijajua shida ni ipo wapi kwa Hassan Mwakinyo. Mimi kikweli nilikuwa sio mpenzi sana wa kufuatilia boxing, lakini nimeanza kufuatilia kwa sababu ya huyu ndugu yetu K Mandonga. Kwa hiyo unakuta hata watu wengine hawafuatia, kuna sasa kuna watu wengine kidogo kweli akili zao hazijakaa sasa. Sijajua shida ni nini. Lakini mtu unavyotuambia kwamba unavyo yale yani unavyopata tu ile pambano unaingiziwa dola 10,000, lakini pia hata ukipoteza bado ni ile dola 10,000, alafu siku unakuja unatuambia kwamba yani kupoteza ile pambano umekosa utajiri. Sasa kidogo nashindwa kuelewa huu utajiri au kosa ni upi, kwa sababu mwisho wa siku siwezi kumuongelea sana, kwa sababu mwisho wa siku na yeye labda ana kitu alichokifikiria, na kama hujaingia akilini kwa mtu au hujapeleleza anawaza nini, huwezi kumuongelea sana. Kwa hiyo anavyosema kwamba kuna utajiri kaupoteza au kashindwa kupata kwa sababu ya kupoteza pambano lake, siwezi kuongelea kafikiria nini, lakini kwa kutuambia pia kwamba hata kama angepigwa angepiga bado dola yake 10,000 ziko pale. Sasa mimi nashindwa kuelewa nini maana yake. Sasa unakuta mtu tayari akili yake haija, unajua kama unavyojua ngumi hizi unaweza ukapigwa sehemu ambayo akili zikaruka. Sasa kuweza kujua labda ndugu yetu tayari akili zake hazijakaa sawa. Ndio maana unakuta ameanza kurushiana maneno na Mwijaku. Kwa sababu unajua ukishaona mtu anaanza kuatakiana na Mwijaku, lazima naye pia akili yake uipime. Kwa sababu mjinga ataongea na mjinga mwenzie, mwenye akili ataongea na mwenye akili mwenzie. Sasa anza kubishana na Mwijaku kweli. Mwijaku akiongea kitu na achana naye. Yaani ukishaona kwamba umeanza kupata hali ya kujibizana na Mwijaku, ujifikirie vizuri. Mwijaku akiongea achana naye. Ndio maana unakuta kina Diamond Platnumz ataongea, mwisho wa siku wala huna muda kumjibiza. Ndio maana unakuta hata Wasafi Bet kaitwa, mwisho wa siku anatukana Diamond, anamwangalia tu. Sasa utajibiza, unamwambia nini sasa? Utamjibu nini mjinga kama yule? Unaachana naye. Kwa hiyo mimi kikweli sikumuelewa, na labda kama atasikia hii interview atatufafanulia. Huwezi jua alikuwa anafikiria nini, lakini kutuambia kwamba dola 10,000 kazipata pale pale dola 10,000, lakini mwisho wa siku apoteza utajiri, anatia sisi mashabiki katika hali ya sitofahamu, yani imekuwaje, imekaaje. Atulize akili, kapoteza pambano, asubiri pambano lake la mwezi wa kwanza. Si anarudiana naye yule jamaa mwezi wa kwanza, arudiana naye Will Smith mwezi wa kwanza, atashinda. Aendelee kumwomba Mungu afanye mazoezi sana, ila sio kuanza kuhangaika na mapresi, ma interview. Atuaminishe, anataka atuaminishe nini wa Tanzania? Yeye kashapigwa, asubiri mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza Mungu bahati ikiwa kwake atashinda, basi nanu yake heshima yake itarudi pale pale. Lakini sasa hivi asianze kuhangaika kupoteza muda kuaminisha Watanzania vitu ambavyo vishatokea. Kashapoteza, tuendelee kusonga mbele na mambo mengine. Yeah, maisha yaendelee. Yeah.
harusi yetu tuna plani wahudhurie watu kama wangapi hivi idadi?
Kikweli siwezi kuwapangia watu kwa sababu mimi ndio nimekuambia mpango wangu ni kutowachangisha watu. So nahitaji watu wote mashabiki zangu waje. Ndio maana nafikiria zaidi kwamba tunaweza tukaifanyia hata pale kwa Mkapa. Au unasemaje ndugu yangu wa Yanga? Japokuwa
Kwa Mkapa.
Mimi ni mzalendo, mimi ni mzalendo.
ndugu yangu wa Yanga. Japokuwa jana umeshinda kuendelea kulinda heshima ambayo Simba tumeiweka. Kwa sababu kwa Mkapa sisi unajua heshima ya kwa Mkapa tumeita sisi Simba kwamba mtu anapokuja kwa Mkapa ni anapelekewa moto tu, anapigwa kama ngoma.
Hapana, hapana.
Sasa ndugu zetu
Shujaa futi chozi akiwa analia mpaka afike mwisho.
sasa unahisi wale unahisi ukienda Sudan utawapiga wale watu?
Kwa hiyo bado
Hapa wapi?
anapigwa mtu kama ngoma.
Hapa penyewe umeshindwa uende huko ugenini ndio upige. Sisi wanaume tumeenda nyumbani tunaenda nyumbani kwa dem leo kule Angola. Tunampigia nyumbani kwao. Sisi si ndo wanaume, tunatimba pale kwa baba yake, tunamchukua pale pale nyumbani, anapelekewa moto.
Ndoto za mchana hizo.
Sasa mwanamke kaja geto kwako unasema bwana leo najisikia sikio unyonge, kesho kesho nitakuja kwako.
Hiyo inakuwa haijakaa.
Mwili hujakaa sawa.
Abunuwasi hizo.
Ndo Yanga hao. Mtu kaja geto, kaja geto unashinda kumpelekea moto.
Hizo hadithi za Abunuwasi hizo.
Unajua mtu akija geto hata kama unaumwa. Kaja geto hata kama unaumwa, moto uko pale pale, mtu lazima apelekewe moto. Sasa mtu anakuja wananchi
Anakufa huyu, anakufa leo. Anapigwa mtu hivi.
mtu kashinda kupeleka moto. Inaniuma sana.
Bwana tajiri, mimi nilitaka nijue zaidi story ambayo nilikuwa nimeipata kuhusu swala la ndoa. Umeniambia lipo na tusubiri, si ndio?
Msubiri, kama nilivyokuambia ndoa iko pale pale, watu wajipange, lakini pia watu waendelee kusalitiana. Unajua ni vyema zaidi mtu kutulia na mtu wako mmoja anayekupenda mkafanya maisha. Kurukaruka pia sio nzuri kwa sababu kuna magonjwa. Ukishaona mtu anakupenda na yuko tayari kuishi na wewe, mvute ndani mwanze kutengeneza maisha. Hasa hii kurukaruka huku na kule haijakaa poa. Kwanza mambo yenyewe kama mnavyoyajua, watu wenyewe sasa hivi uchumi hawana.
Mtu nakuta ndio hivyo kula kwenyewe anahangaika, huyo wenyewe aliye naye mmoja ameshindwa kumhudumia, lakini mwisho wa siku macho yako huku yako kule, wakati yule yule aliye naye kashindwa kumhudumia, kashindwa kutimiza mahitaji yake yote, anaanza kuhangaika na wanawake wengine. Wa nini? Tuwe na mtu wako mmoja, mtengenezee maisha, mhudumie, aishi vizuri, sio unaanza kuangalia kuhangaika na watu wa watu wengine. Haya ni maisha bwana. Kabisa.
Nashukuru.
Tuko pamoja sana ndugu yangu, nawashukuru sana.